Bwana Mwana HAS_BILLION, mambo ni mazito, mambo ni mengi. Of course mrembo amefunguka mengi kuhusiana na BRIANA. Waliosema of course hawamuelewi kabisa, tuambie kwa njia ya comment kwa nini unasema umuelewi. Lakini pia wale ambao wanasema kwamba wanamuelewa sana, tuambie pia kwa njia ya comment kwa nini unamuelewa sana. Lakini mrembo wangu anakuambia ananyosha mikono, mrembo ni mzuri, mtoto ni mzuri. Unasema ni pisi kali ama ni kisu?
Ya kisu kile, ile sio piskali, ni kisu hasa. Hata yeye mwenyewe Harmonize akae vizuri, akiyumba yumba kidogo wanaweza wakamsaidia. So unajua Watanzania waga wachelewi, lazima waone wewe una nini, wanataka kujua yani ulikuwa unapata nini. Kwa akae vizuri.
Mambo ni mazito.
Lipia mtu visa bwana. Anaweza akamlipia mtu visa akaja Tanzania akamsafirishia. Watanzania tunajijua.
Okay, this time around ungepata nafasi ya kumshauri Harmonize. Unajua of course alitoka kwa upande wa Sara. Sara alimsaidia sana mpaka Konde Gang kaanzishwa. Harmonize akaenda international akapiga mashow na vitu vingine. Watu wakalalamika sana Harmonize amefeli kuachana naye. Amekuja kwa Kajala pia kama ulivyosema, muda mfupi kazingua. Amekuja kwa BRIANA. Nadhani ni relation yake kama ya tatu ambayo iko wazi ukiachana na mama wa mtoto wake pia ambaye alifanikiwa kupata naye mtoto. Unaweza kumwambia nini Harmonize kwenye hii relation mpya?
Kwa kweli Harmonize kiuhalisia inabidi uwe mwanaume. Be a man. Sio, unanielewa vizuri. Haijalishi utatembea na wanawake wangapi, ila ili uwe real utakiwi kukopi. Mwanamke bwana hahitaji mambo mengi. Kwa Kajala zilikuwa mbwembwe nyingi. Yaani mbwembwe nyingi kiasi kwamba hata sisi wafuatiliaji tukasema jamani.
Mbona kama movie like
Kama movie ya Kihindi naona nyinyi wenyewe mliona mara sijui magari, mara sijui ma Valentine, mara sijui Madina. Okay, sisi wenyewe tunatoka. Obviously sisi tunatoka. Sawa. Nina mume wangu wa ndoa. Lakini kitu kinachokuja kutofautisha ukiwa na mtu kwenye mahusiano tofauti na ukiwa na mtu kwenye ndoa. Mimi na uwezo wa kujiachia na mume wangu nitakavyo.
sababu tayari mnaelewana, mnajua mnaishi vipi.
Shakubali kukaa kwenye kiapo. Sasa wao wenzetu na sisi wa boyfriend na girlfriend kweli jamani, mbwembwe zikazidi, ila tamaa pia. Inajua ukishakuwa mwanaume hujui kucontrol tamaa yako. Mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Hapo kidogo ni pazito.
Ni kweli?
Hebu tuendelee uchafu wako.
Ni kweli. Uchafu wa yani mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Uchafu wako fanyia huko. Ah no, usimwangalie mume wangu, mimi nasema ukweli.
Wanazibidi ni bwana, kwa sababu napiga story na mrembo wangu, alafu kwa bahati nzuri shemeji yetu pia yuko pembeni. Sasa shemeji, umesikia kibali hicho amekupa?
Ah, usinzi. Wewe niache. Hebu nisikilize, sawa? Mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Ila uchafu ukitaji kufanya, fanyia huko. Heshimu. Yaani heshimu, kitu kinaitwa respect peke yake ndio kinafanya mahusiano yawepo. Si ndio? Yeye Harmonize angekuwa amemheshimu kidogo Kajala, akachepuka labda na mdada wa nje, imagine. Mpaka leo huenda angekuwepo. Si ndio? Lakini kushindwa kucontrol tamaa. Mtoto wako pale alizingua. Kweli kabisa. Ila kwa hii ya leo, kwa sababu ameamua kuanza upya, tutamsupport kama Watanzania, Watanzania wenzie kiutanzania, sio kiushabiki. Kwa hiyo tukiamua kumsupport, tunajaribu kumshauri. Tamaa, angalia unapotamani, uchafu wako unaufanyaje, yani unafichaje maovu yako. Sio kila kitu mpaka sisi tujue bwana. Ah, hiyo inaboa. Hiyo inaboa. Umeamua kututambulishia huyu, tumjue huyu. Sio leo huyu, kesho sijui dansa, kesho kutwa sijui singa, sijui huku. Haikai poa. Au mwanaume kweli.
Bwana Speedo, ni nadhani umesikia mambo mengi sana kuhusiana na BRIANA, lakini pia ushauri kwa Harmonize. Sasa it is your turn, yani ni zamu yako kusikia kwa upande wako wewe, yapi ni maoni yako. Nadhani pia BRIANA leo umemfahamu kwa undani zaidi kutoka kwa maoni ya mrembo wangu Rachel Pink, namitaga majina yote mawili. Tukutambue kwa lipi kati yayo?
Pinky Rachel jina langu la usanii, lakini Rachel Pinky, Rachel ndo jina langu halisi. Pinky ni mtoto wangu obviously. Yeah.
Kwa hiyo umebeba wote wawili.
Mimi sitaki zile KK sijui, hapana.
Niupongeze kwanza kwa sababu umefanikiwa kuwa na familia Na kikubwa zaidi umefanikiwa kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ambao huo ukauvuka zaidi ukaingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Ndugu yangu, warembo wengi wanakwepa sana ndoa siku hizi.
Ni mafikirio, mtazamo na imani. Watanzania wengi, wanawake wengi wanaamini kwamba nikiolewa nitabanwa, nikiolewa siwi huru, sina maamuzi, sina mawazo, sina mchango wowote. Kwa mtu anaona bora niwe single, nisimamie maisha yangu mwenyewe, niishi maisha yangu, nifanye maamuzi yangu hivyo. Lakini ninachojaribu kuambia kwamba utakapopata mtu ambaye ni sahihi kwako, wa kwako, kwanza mnafanana tabia, mnafanana mitazamo, sawa. Lakini ukiacha kufanana tabia, mnafanana mitazamo, lazima akuelewe, si umeelewa?
Atambue uhalisia wako.
Wewe uhalisia wako na usife, just be you, kusudi utakapopata wa kwako akuone kwenye uhalisia wako. Kwa akikupenda akupende the way you are, the way you are. Sio kwamba ile kupretend leo niko kanisani, kesho niko msikitini, kesho kutwa sijui nimesikia kuna mahubiri nimo. Mahusiano hayaendi, lazima utaona unaminywa, kwa sababu utavoenda kwa mama mko utavaa juba. Wewe sio mtu wa kuvaa juba. Umekutana na mume wako, huyu amesema nataka kunioa, kwa hiyo unaanza kuvaa nguo ndefu, wakati wewe halisia yako huwezi kuvaa nguo ndefu, una fake. Kwa hiyo utakapoingia kwenye ndoa lazima uone ndoa yako ni utumwa. Ila ukitaka kuenjoy, kuwa na mtu wa type yako. We mlevi, mtafute mlevi mwenzio. Bwana, leo najisikia kwenda kilabu kile, twende. Sawa, mnakunywa zinapanda. Serious nakwambia, be you. Kuwa wewe, yani utakapokuwa wewe utampata yule wa type yako.
Mwanasbiri leo tumepigwa ngeri mpaka kichwa kinauma, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ametupa madini mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Oh, by the way, naomba kwanza nishukuru bwana, maana leo umenipa bonge la darasa. Kiingereza kimekuwa ni kingi mno
Kidogo kidogo.
kidogo, yani hapo hujafungua mabaka.
Sijafungua nilichokisoma. Hicho kidogo cha mdomoni, hicho cha mdomoni.
Bwana, by the way, hongera sana kwa kukaa kwenye ulimwengu huo wa ndoa. By the way, hongera sana kwa kuweza kutupa pia maarifa kuhusiana na watu, kukutana na watu sahihi, lakini pia watu wasiogope ndoa. Of course, najua pia unatambua wengi wanaogopa,
Mimi mpaka marafiki zangu wote hawajaolewa mpaka sasa hivi.
walio wengi.
Wengi ukiwauliza wanakuambia, yani saizi niko kwenye party, mtu anakupigia simu, uko wapi? Nimesema uende nyumbani. Sitaki utoke. Sio sitaki kufanya nini? Maisha yao wanaona, si maisha gani haya? Tunabanwa, lakini kumbe uhalisia haubani, ila iko hivi, unapewa opportunity. Bwana, nina party siku fulani, nahisi nitatoka. Huwezi ukakurupuka tu ukatoka kama utakavyokuwa single, lakini utakapotoa taarifa unatoka. Okay, mke wangu anatoka na mtu fulani hivyo, sio umeelewa? Inakuwa ni rahisi. Sio kwamba unabanwa, ila unawakilisha vipi lile wazo lako la kutoka.
Bwana Mwanasbiri, ni mambo ni mengi, madini ni mengi, inabidi utafutie kipindi cha ndoa like serious. Endelea kwa Samia Has Video ni kwa ajili ya kuzipokea update zingine. Nadhani pia umependa hii interview by the way kuhusiana na mahusiano, Briana, Harmonize na vitu vingine. Lakini pia kama hukuitazama yote, make sure kwamba umescroll chini hapo utakuwa na video hii, lakini pia utajifunza mambo mengi kuhusiana na hili. Asante sana Rachel.
You are welcome.